Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ya, mtu wangu natumai kwamba huja panic pia, hujaogopa wala nini. Mambo Mseto, hiyo ni kazi ambayo imefanywa na TM katika Mambo Mseto round ya tatu na ya mwisho. Jiandae kumsikiliza Frasha sasa hivi niko naye Rapdamu. Ukizungumzia Rapdamu jina la Pacho linaeleweka zaidi, yani yeye ni kichwa katika studio ambayo sasa hivi inatajika sana Afrika Mashariki. So niko naye live, niko nawe live katika Mambo Mseto. Jiandae kusikiliza mazito ambayo tunakuja kuyadondosha. Shigidi ndo ngoma ambayo tunaizungumzia. Frasha ready kabisa kuweza kuizungumzia kazi yenyewe. Lakini kwa sasa Rapdamu, karibu kwenye show.
Asante sana bro.
Na Rapdamu mazee, jina lako sogeni sana kwenye industry mazee, umetengeneza jina for a long time.
For a long time. Yeah.
Kwanza tuzungumzie Pacho Entertainment sasa hivi mazee, studio ambayo inatajika sana, inatajika sana East Africa.
Nashukuru.
Unaizungumziaje?
Tumeput in hard work nashukuru sana nimefikia mafans and guys can really appreciate na wanaona huwa ametoka mbali na achieve. So nikisema niko na dream mtu ana understand.
Okay.
Nashukuru sana.
Kuna kipindi Pacho Entertainment ilianza, ilikuja ikakamata ikapanda ikawa juu sana. Alafu kuna kipindi ikaja ikawa kimya. Na sasa hivi imerise na imerise na mzuka zaidi.
Yes.
Kama vile ushaona ule mshale. Unajua mshale huwa unarudi nyuma alafu ukitoka unatoka na kasi. Ndio kama vile Pacho.
Ndio bro. Ndio. Ndio.
What would you say about the transition?
Siwezi kuwa na the correct words, but I believe maybe team nilikuwa nayo hiyo time maybe ikuwa the right team, because sasa nimepata the right team and things are moving. So naweza sema the beginning ilikuwa fiti, guys got watu wakakuwa comfortable, tukapata the right team, now we are moving.
Okay.
Yeah.
Ukizungumza kuhusiana na team, hebu nitajie team ya Pacho.
Yeah. Kwa sasa hii ama sasa huu ama sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi tuna mimi, kuna Frasha, kuna Sedo, kuna Jack on the beat, kuna Rabbit, and then now kuna timi kama kawaida, kuna Maria, kuna Shali.
Maria?
Kwani boss iko nini yuko?
Maria.
Maria. Alishika simu, nilipiga, alishika.
Ah, okay. Kwa hivyo Maria, tuseme Maria anapikika, bado anapikwa.
Vibaya sana, vibaya. Ngoma yake, I think maybe in 2 weeks ngoma yake itakuwa nje.
Anakuja vya amazing. Aha.
Na kuna Gaza, na sau Gaza pale, kuna nyota ndogo.
Aha. Chini ya Pacho?
Kwani boss iko nini?
Eh? Kwani boss iko nini?
Kwani boss iko nini?
Ah!
Usiogope, usiogope, shida, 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 shida.
Eh?
Tuna director wetu hapa Crystal Prime.
Eh.
Tuko wengi, tuko wengi.
Hey.
The team, nakwambia bro, yani team iko perfect saizi.
Okay. Uhusiano wako na Frasha, uhusiano wako na Rabbit,
Na uhusiano wangu na Cedric.
na Cedric Sedo.
Hao ni board. Hao ni board, and because one thing I realized, I can't do this thing by my own, so I needed a team at the head. Na Mungu akanifanikisha. Frasha nimekuwa naye for long than now wase wengine, so at least yeye aliona, ali believe in me before.
Okay.
So it was only right ni partner naye pia.
Okay.
Yeah.
Tukizungumza kuhusiana na production, wewe ni mchawi kwenye kugonga madude, unajua?
Ukweli, ukweli, wizard.
Wewe ni wizard. Lakini pia kuimba wewe ni hatari. Na kuchana pia wewe ni shida.
Ndio huyo. Ndio huyo Shigidi.
Sasa tukizungumza kuhusu ngoma ambayo umefanya ni Shigidi sasa. Unajua?
Ndio, ndio.
Tell us about you musically kama brand ya artist.
Hata nilikuwa na meeting na Clemo, nakumbuka alikuwa analalamika sana, anasema nimechukua back seat. Nafaa kama Rapdamu pia sasa arudi.
Aha.
But what I was telling him is haingekuwa right if mimi nilijisukuma na nisahau Pacho. I had to put Pacho on the map kwanza, waone siku fail, nilibelieve nikaweka hapo, then sasa ni work on me. So mimi kazi yangu inakuja sasa.
Okay.
Ndio.
Hebu chukua time kutambulisha Kuthibu. Kwanza Kuthibu ni?
Kutibu ni kutibu.
Kwa nini mkaweka TH hapo?
Tulikuwa na Frasha, alikuwa mai.
Na yuko maji.
Alikuwa mai akaamua tuite kutibu.
Hey!
Ulimi ilikuwa nzito bro. Aya, kutibu, tukasema sawa.
Akaita Kuthibu. So hii ngoma yenyewe inazungumza kuhusu nini?
Kutibu ni kwa daktari, yani the Dr. Love, unaona? Yes, most of the songs tunafanya ni za clubs, hatushughulikiwa dem. Sasa sisi ni daktari wa love.
Tangu lini?
Anyway. Stand by for kutibu kutoka kwa Rapdamu na Frasha, alafu tena nitakuwa ninakuja na Frasha. Jiandae kuweza kusikiza brand new song, bonge moja la tune kutoka kwa Frasha, Timi, Rapdamu, Gaza. Yani wamefanya kitu kikubwa sana ikiwa imetimia.